Kikosi cha 12 Tanzbat 12 na kikosi cha msaada wa haraka cha 5 Tanz QRF vya ulinzi wa amani kutoka Tanzania vinavyohudumu chini ya brigedi ya kujibu mashambulizi FIB MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimepongezwa na wananchi wa mji wa Beni Mavivi, jimbo la Kivu Kaskazini, kwa utekelezaji wa majukumu yao kwa weledi na kuacha alama chanya kwa jamii katika mji huo. Akizungumza baada ya kikao cha Urafiki Meeting kilichoandaliwa na vikosi hivyo, chifu wa kata ya Matembo Jack Manoku kwa niaba ya machifu wenzake wamevipongeza vikosi vya Tanzania kwa kulinda amani kwa ufanisi na kuimarisha uhusiano wa wananchi. Na baadhi ya wanawake wa Beni Mavivi nao wamesema wamenufaika na shughuli za vikosi hivyo. Kwa upande wake, kamanda wa Tanzbat 12 na mkuu wa bezi ya vikosi hivyo Luteni Kanali Mustafa Mkundi amesema mafanikio hayo yanatokana na ushirikiano mzuri na wananchi, akiwahimiza kuendelea kushirikiana baina yao. Tanzania ni miongoni mwa nchi 20 zinazochangia vikosi vya ulinzi wa amani duniani, ikishika nafasi ya 11 tangu kuanza kushiriki katika operesheni hizo mwaka 1990. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Wananchi DRC waipongeza JWTZ.